Zaburi 139 mstari wa 7 hadi wa 10. Hizi ni sifa za Roho Mtakatifu. Mtu akikupa swali, nitajie sifa tano za Roho Mtakatifu. Moja, yeye ni wa milele. Pili, yupo kila mahali. Tatu, ana nguvu zote. Ana nguvu zote. Luka 1:35, ana nguvu zote. Yeye ana nguvu zote. Luka 1:35 na Matendo 10:38, ana nguvu zote. Tusome andiko mojawapo kati ya haya mawili. Tusome andiko mojawapo kati ya haya mawili. Tusome Luka 1:35 tuone nguvu zake zikoje. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 35 anasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Maandiko hayo yanathibitisha yeye ana nguvu zote kwa ajili ya kumtia nguvu Mariamu ili azae Yesu. Na Yesu anazaliwa kwa nguvu za Roho, maana yake ndiyo maana anaitwa mwana wa Mungu, maana hakutungiwa mimba kwa kanuni za sisi wanadamu. Mtu anaweza akakuchallenge akasema, hivi Mungu anawezaje kuzaa? Anaoa? Mwambie swali hivi, naomba mjibu, muulize na wewe swali, maembe yanazaa hayazai? Yaliwahi kufunga ndoa? Tunazo njia tatu za kuzaa kitaaluma. Moja, njia ya reproduction. Reproduction maana yake X na Y zinaungana, mimba inatungwa kwenye mrija wa fallopian tube. Hii mirija ya uzazi ndipo mimba inapotungiwa. Lakini njia ya pili ya kuzaa, tuna uzazi wa aina ya pili inaitwa adoption. Kuadopt ni kufanya nini? Mtu hazai, anaenda hospitalini, anawaona madaktari, kunakuwa na utaratibu pale, watoto wapo pale ambao wanahitaji walezi, waende kulelewa. Kwa hiyo mzazi yule ambaye hana watoto, hana uzazi, analipa kiasi cha fedha pale kwa madaktari, anapewa fomu, anajaza, analipa yale malipo, anaondoka na katoto kadogo, anaenda kukapa maziwa, kana kulia mikononi mwake, kana kuwa katoto kake. Hajakazaa kwa njia ya reproduction, ila amekaadopti kuwa katoto kake. Adoption maana yake ni kumfanya mtu kuwa mwanao. Ndivyo Mungu alivyotufanya na sisi, ametufanya kuwa wanaye, ametuadopti. Haleluya, haleluya. Mnanielewa? Sasa hiyo njia reproduction, Yesu hakuzaliwa kwa hiyo. Hii adoption pia Yesu hakuzaliwa. Njia ya tatu ya kuzaa tunaita incarnation. Incarnation ni neno la kitaaluma na ni elimu ngumu kuliko elimu zote. Neno incarnation linaandikwa I N C A R, inca. I N C A R, inca. Nation unaandika hivyo hivyo, na tione kwa wale ambao hamjui Kiingereza. Incarnation, hii njia ya tatu ya kuzaa. Kivipi hii? Hii ikoje? Hii ndiyo Yesu aliifanya sasa, akawa mwana wa Mungu. Kivipi aliifanya fanyaje? Inapatikana patikanaje? Kwa sababu reproduction tunaona X na Y zinaungana, tayari mimba inatungwa kwenye fallopian tube. Lakini tunakuja tunaangalia adoption, ni mtu anaenda hospitalini anamfanya mtu kuwa mtoto wake, na sio hospitalini tu, hata kama pengine mtu Anaishi kama hapa saizi naishi hapa, mtoto akaja hapa amepotea, nikatoa taarifa kwenye uongozi, akakaa hapa, akabaki hapa, nimemwadopti, ni mwanangu. Saizi nyinyi ni watoto wangu kiroho, nimewaadopti, nimewafanya kuwa wanangu kupitia nini? Damu ya Yesu imewazaa, injili ya Yesu Kristo. Semeni amen. Ndiyo maana mnaniita baba. Sikuwazaa kimwili kwa njia ya reproduction, ila nimewaadopti kuwa watoto wangu. Kwa hii njia ya incarnation yenyewe ni njia ya kupitia Roho Mtakatifu. Kivipi hii sasa? Hii tunaita Kiswahili ni tendo la Mungu kuchukua mwili akawa mwanadamu. Na tendo hili hakuna mtu mwingine anaweza kulifanya, hata shetani hili haliwezi. Shetani hawezi kuincarnate. Ndiyo maana akitaka kufanya kazi shetani haincarnate mwili, yeye anampaga mtu. Haincarnate. Incarnation inatumika eneo moja tu, Yesu Kristo ndiye aliifanya. Hakuna mwingine anaweza kufanya incarnation. Ni tendo la Mungu kuchukua mwili akawa mwanadamu. Ndiyo maana watu wanashangaa, wanadhani Yesu sio Mungu. Ni Mungu amechukua mwili, ndio maana anaitwa Emmanuel. Lile neno Emmanuel ni maana yake ni nini? Emmanuel ni majina mawili. Imanu jina la kwanza, Eli jina la pili. Eli ni Mungu, Imanu mtu. Ni jina la Kiyunani, no, Kiebrania. Haleluya. Ni jina la Kiebrania Imanu, Eli Mungu. Kwa hiyo ni Mungu pamoja na wanadamu. Ndiyo maana ya Emmanuel. Sema ameni kama ufahamu wako haujafungwa, kama unaelewa haya mambo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaelewa kanisa au mnachanganyikiwa? Kwa hiyo tumeona ziko njia tatu za kuzaa. Kuincarnate maana yake ni tendo la kuchukua mwili ukawa kile kiumbe kama kilivyo bila kubadilika. Sasa mtu akiingia, mfano mchawi akiingia kwenye kuku akawa kuku kwa muda, pale hajaincarnate, amepagaa ile kuku, amechukua sura ya ile kuku. Kule ni kuipagaa kuku, kuingia kuku akaitumia. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaelewa au tunalewa? Asante sana kama mnaelewa, hamlewi. Sifa ya nne, anajua yote. Roho Mtakatifu anajua yote. Yeye anajua yote. Anajua nini? Yote. Yohana 14:26. Yeye anajua yote. Yohana 14:26. Roho wa Mungu anajua yote. Hiyo ni sifa yake inayoonyesha yeye ni Mungu. Shetani hajui yote. Kuna mengine Biblia inasema hasikii. Unajua mambo ambayo shetani hasikii? Mtu akiomba kwa kunena kwa lugha, Biblia inasema hasikii shetani. Wewe kama huwa hauombi kwa kunena kwa lugha, maombi yako yote shetani anayasikia. Kwa hiyo una hasara, maana unapoomba tu bila kunena kwa lugha, shetani naye anajipanga kukuharibia. Ndiyo maana lazima mtu aliyeokoka ampokee Roho Mtakatifu na anene kwa lugha, ili iweje baadhi ya maombi shetani asisikie. Roho Mtakatifu anajua yote. Yohana 14:26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Unaona, atawafundisha yote. Kwa nini yote? Anajua yote.
Hiyo ni sifa yake ya nne. Sifa ya tano, yeye ni muumbaji. Yeye ni muumbaji. Kwenye andiko kuu tumeona alitulia juu ya uso wa vilindi vya maji akaumba. Yeye ni muumbaji. Yeye ni muumbaji. Zaburi 104:30, yeye ni muumbaji. Mwisho kabisa, yeye ni nani? Ni mtakatifu. Warumi 1 mstari wa 4, yeye ni mtakatifu. Utakatifu hapo maana yake ni msafi bila doa lolote. Yeye ni mtakatifu.